Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo tena nimekuletea siri kubwa ambayo ukiitumia katika mfumo wa biashara yako huvuta kheri katika mji ama katika biashara. Na hichi ni kitabu, hii ni surati Yasini kama jinsi ambavyo tunaweza kuiona. Basi nami ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare katika chaneli yetu ili uendelee kupata masomo mengi zaidi kupitia chaneli yetu hii ya Samwevillah. Kama unahitaji kuvuta wateja ama kutia baraka katika biashara yako isizoharike, wanga wasikusumbue na wasilete shari za aina mbalimbali kutokana na biashara yako inshallah. Nenda chukua kitabu cha surati Yasini, kisha soma surati Yasini mara moja, lakini surati Yasini huwa ina mubini saba. Katika kila mubini moja utasoma alhamdu saba. Utakapofika katika mubini, basi utasoma surati Fatiha. Unasoma, unaendelea. Unapofika katika mubini utasoma surati Fatiha saba. Utasoma kila utakapomaliza mubini moja utaendelea kusoma surati Fatiha moja. Naam, ukishamaliza dua hii utasoma surati Inna Anzalnahu mara saba. Inna Anzalnahu mara saba. Hapo utakuwa umetia mvuto katika biashara yako, pia utakuwa umeweka baraka katika mfumo wa biashara yako kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Nasi mimi niseme tumia njia hii ya kusoma surati Yasini moja katika biashara yako, kisha kila mubini moja utasoma surati Fatiha mara saba. Ukishamaliza mwishoni utasoma Inna Anzalnahu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Utasoma sura hiyo mara saba inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara hiyo itaweza kufunguka kabisa, Mwenyezi Mungu akipenda. Mi sina ujuzi, ila mjuzi ni Allah tabaraka wa taala. Kwa nia hiyo, kwa makusudio hayo na kwa bidii ambayo utaionyesha katika kusoma sura hiyo, hiyo ndio itakayokuletea manufaa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.